Tuiuze mapema before Baba Kevin ajue. I got you, my love. Huyo mnyonge unaita bwanako asikushtue.
Wapi? Lori yangu iko wapi kwanza?
Lori gani? Si lori nilikuambia tunangojea kwanza insurance walipe.
Hapana, hapana, hapana.
Ni nini wewe? Ah, wacha kuniaibisha.
Ati nini? Kuaibisha vitu gani? Bwekea. Usifanye hasira ipande wewe. Usifanye hasira ati nabweka na kuongelesha nijue pale lori yangu iko, alafu unaniambia tunabweka.
Hiyo ninafanya unibweke barabara.
Tusikosane.
Dame. Sisi hapa tu tumejileta kama tuna case. Mbona tunaona tumepisha mlango the right nini mlango hiyo. Hmm? So Benjamin ako hapa ndani. Na hatuko hapa kwa ubaya.
Hayuko.
So kama yuko ndani niitie niongee naye, nimalizane naye shughuli yenye niko naye.
Hayuko.
Mm. So tunaweza ingia ndani.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
So officer, unajua kuna kitu moja inanishangaza.
Yes.
Ulimanage aje kupata namba yake yenye na uko na sim, na uko na hiyo nini sim card?
Sasa nikikwambia, unajua kazi ya serikali, hiyo ndio kazi ya serikali sasa. Hmm? So ni kutafuta tu kutrack number.
Kwani kuna namba ingine ama?
Kanyaga. Okay, kwa hivyo naona vile niko na simu yake, simu ya ule jangili mwingine.
Juu simu.
So lazima ningetafuta ile namba ameregister kwa ID yake.
Tunapanda tunaenda.
Unapanda ya left, ya left. Yeah. Sasa
Ati?
niliweza kuingia kwa system and then unajua hiyo ni involve mambo na Safaricom, mambo na hizo makampuni zote za network. So nikapata namba ameregister namba zake. Kuna namba zake mbili apart from hiyo iko kwa simu. Kuna namba zake mbili and then kuna namba iko active moja. Naona iko active kabisa yake sasa. So hii ndio namba natafuta. Naona.
Okay, so kuna possibility tuseme mtu kama ni mshukiwa unaweza enda kwa Safaricom na uweze kupata ameregister ID yake na namba ngapi?
Yeah. Exactly. Unaona sasa hii mimi sijui uko na line ngapi, si ndio? Na pengine hata kuna ile line umeregister na iko dormant au tumii. Lakini ukiingia system nikitaka tu kujua namba yako lazima niandike. Unajua hiyo ni mambo ya okay, sifai kukuelezea sana ujue, lakini ni mambo ya serikali. Kuna vile una communicate na Safaricom, una reason ni nini, mbona unataka hiyo namba. Unaona hiyo ni lazima hiyo barua ikuwe na stamp ya lawyer.
Oh.
So ndio upewe hiyo permission.
Okay. Okay.
So and then hapo naweza pata naingia namba system yako yote, ile mambo umekuwa ukiongea, messages zote, so unaona hakuna siri, hakuna siri.
Kila kitu. Mi hufikiria ati as long as uko na ID huwezi nini.
Lakini si eti ni rahisi hivyo, si eti ni rahisi hivyo.
Si rahisi.
Saa hizi siwezi enda nijipeleke niulize kwa Safaricom nipatie namba ya Susi, hizo ni details zake zote, hapana. Lazima kukuwe na nini, barua kutoka kotini, unaandikiwa barua. So ni process.
Oh, ni ka process before ufike hiyo point.
It's a process. It's a process. Yeah, it's a process.
Okay, so hii namba yenye tuna track ni ya
Ni sasa hii namba ni yake.
Ni yake huyo Kip.
Ni yake huyo Kip. Na hii namba mali nikiona sasa mtu mali haisongi. Yani like ni namba haisongi kutuma hali lakini iko active.
Iko active na what if maybe alienda na akaitupa somewhere?
Iko Hii unajua kuna ile namba unaona, unajua hata ukifunga simu na trackiwa, lakini hii namba iko active. Like ina make calls.
Oh, iko active. Aha.
So ni namba inafanya kazi sahi.
Oh.
So nashuku ni kwa nyumba, ni nyumba tu juu ni namba haisongi.
Wow.
Lere ile tu ni mbele. Bado ni mbali kidogo, it's something like a kilometer, 1 point something kilometers.
Na haisongi bado.
Haisongi bado.
Okay.
Si namba ina move.
You know me kitambo.
Nikwambia ingia hii kazi. Hii unaweza fanya vizuri.
Ah, hapana.
Eh?
We kila acha mtu akae kwa field yake.
Hii unaweza fanya vizuri. Ukicombine na hiyo yako unafanya unatumiaga kunini masimu, hii inaweza kuwa kitu ingine but itakuwa illegal juu si kitu mtu nafaa kuown.
Si nimesikia ni process juu unafaa kwenda sijui kwa lawyer ukuwe na stamp.
Ni yeah, it's a process, it's a process.
Me thought lazima ukuwe na ID ya mtu.
Juu kama ingekuwa kitu rahisi hivyo, si unajua si wote si wazuri. Unaweza nikosea na niseme moja nimtafute ususi anijue.
Ni kweli.
So unaweza kutafuta everywhere hata ukichange simu. Kuna ile tunatumia yes.
Lakini hiyo kuingia deep kwa information ya mtu ni it's something complicated.
Wow. So after umeenda ukapewa hiyo statement yote, so unajua mwenye anaongea na yeye, mwenye wanapigiana simu na yeye, maybe some messages, na mwenye ako active.
Unaangalia, unaona? Na nimepewa hiyo permission. So pia nikiemail pia Safaricom juu unajua nachunguza hii namba, wanajua. So nikiemail nikitaka more details wanaweza nipea, unaona? Sasa tuseme nikifika huko nipate hiyo simu imewekwa hapo, hakuna mtu. So nafaa pia ku write back to Safaricom. Niwaambie mnisaidie more about hii nikipata hiyo simu and then nipeane email number hiyo and then na hiyo SIM card pia. Ndio wanaweza nisaidia more about that phone. Unaona?
Juu na jaribu kufikiria what if una mtu amechukua hii simu akaweka place fulani.
But nakwambia unaona hii ni simu haijafungwa.
Simu haijafungwa.
Hii ni simu iko active, network iko active. Unajua kuna ile iko active na ile imefungwa. Na hata ukifunga simu unaweza tafutwa bado.
Aje, utatafutwa aje?
Yes, unatafutwa. Funga simu na utembee.
How?
Utatafutwa.
Hebu nielimishe mbona Okay, mtu atani Ni vizuri kujua vitu zingine.
Hapana. Mbona nataka kujua? Unajua you can misuse. Unajua mtu anaweza misuse so ikuwe mbaya sana.
Hapana, ni vizuri mtu kujua. So unaweza kuwa nimezima simu nikifikiria niko safe but naweza trackiwa.
Unaona ile time uko safe, let me tell you, eh? But si tena kufind hiyo okay. Unajua wewe huwezi kuwa changili, eh?
Siwezi.
Hii idea ikifikia kwa machangili inaweza kuwa mbaya. Unaona tuseme kama ukuwe safe. Kwanza avoid tusifanye makosa, hapo uko safe, si ndio?
Niko safe kabisa.
And then kama hii simu, unaona hizi simu za hii simu na yeah, hizi ma electronics, hii uache tu mahali iko. Unajua ukitembea bila simu, tuseme uko safe bila simu. Unaona?
Oh, without the phone. We? But sasa tuseme niende bila simu, si ni ukweli? Alafu niende niombe mtu simu nipige hiyo simu, si unaona bado you're not safe.
Bas, You are not safe, that's why.
Kuna
So you avoid to simu at all, and like usimake any call. Unaona?
Uwe, tutumiane mabarua.
But imesaidia, but imefanya kazi kwa rahisi. Imefanya kazi kwa rahisi.
Me, I'm shocked ati tuna tafuta mtu after tumeenda safari
Imesaidia. Tunaenda dire straight.
Endelea tu straight.
Tunaenda straight.
Bado hiyo simu iko hapo, haisongi.
Haisongi. Na huku network ni mbaya. Ni kavichaka vichaka.
Ile gaidi bado ako huko.
Ule tulimpata na huko kwa kichaka. Au huyo ako ndani.
Ako ndani.
Huyo ako ndani. Huyo anasaidia kwa uchunguzi.
Hajafunguka bado.
Anaendelea kufanywa interrogation.
Oh, ikwangia siku moja.
Unajua mtu akikataa kuongea hakuna kitu namfanyia. Na ninajua ni haki yake. Unajua sasa ukikamata na useme siongei ni haki yako.
Hivyo ndo ulisema. Okay.
Ni haki yako kabisa. Nafanywa interrogation.
How many meters to go?
Yeah. 800 meters ahead of us. Hakuna mahali tuna branch, naenda straight.
Tunaenda tu straight kabisa.
Juu nikiangalia, yani tuko tu, yani ni mahali tunaelekea tu, mahali nje inaelekea. So like hakuna mahali pa ku branch kuingia sana.
Hata penye yako tu ni kusimama tu amesimama. Maisha ni
Ama ni biashara ingine anapiga.
Siwezi najua kitu naangalia saa hii. So kitu na track ni simu. So sijajua ni nani na kama ni huyo kijana ama simu. Unajua pia naweza register simu yangu na nikupatie utumie na nakuletea shida. So hatuwezi jua ni nani ako na simu.
Wait. Na vile mtu husema ati maybe brother yangu hajafikisha 18 na register na yeye ama sister yangu.
Bas. So wewe ukifanya uhalifu unamletea shida huyo.
Hey.
Unaona? That's why unaambiwa ID yako ni ya confidential. It's a very important document. ID.
Kai.
Very important.
Lakini huyo mtu ametusumbua.
Na hutapeana excuse eti namba hii sijui nilifanya nini, hakuna excuse.
For real.
Hakuna excuse. Hii tupate sahi kama ni rafiki wake ama ni nani, ni hivyo.
But watu wanafaa kuelimishwa waambiwe.
Unaona yule tulimweka ndani ni simu yake ilitumika. Unaona? So no excuse. Huyo unajuana na huyo mtu obvious.
Lakini huyo alikuwa tu anakaa hizo tabia.
Unapona na mcharge mtu kwa kuangalia.
Eh?
Hakuna kucharge mtu kwa kuangalia.
Mbona alikuwa anajificha?
Unajua, okay, unaweza jificha lakini hiyo hatuwezi mcharge. Sasa hii ni suspect. Hatuwezi sema ni guilty, so ni suspect. Hata huyu Kiprono huyo, unajua sasa hii ni suspect.
Yeah.
Ni suspect, yeah.
Ni suspect, yeah.
Mahali tu anaamua kama if you are guilty or not ni kotini pekee.
Tunakaribia. Na iko tu sawa.
Bado simu iko tu hapo.
Yeah, network imekuwa stable vizuri.
Ama aliona huyo rafiki yake ameshikwa akaona hatu hawezi nini tafutwa.
Tutajua. Unajua ni hii simu sasa inatupeleka.
Hey, si tumwache tu kama amekaa tu. Hey. Ametulia tu.
But kama huyu ni mtu amejua marafiki wake amewekwa ndani, unajua obvious lazima amejua. So huyo mtu utapata tu kuna venye anacheza kama ako smart vile anafikiria.
Sawa basi. Alafu niambie kazi ni combine na yangu, si nitakuwa mwenda wazimu.
Inakuwa nzuri.
Ah, hapana, si mzuri. Hey, kutrack magaidi.
Eh.
Ah, hapana.
Si lazima ikuwe magaidi pekee. Pia Suzi unaweza kidnapiwa na lazima ni track simu yako. Nikutafute, unaona? Okay. Yeah, almost. Haya, slow kabisa. Simama. Hebu ipaka hapo hivyo. Simama tu hapo kando kidogo. Niangalie. If I'm
Ameanza kusonga tena?
Sima, hebu ipaka hapo hivyo. Chasonga, nataka kuangalia, inanionyesha tumefika. Kinachoi ni mambo ya network. Simama sasa, niangalie nijue ni kidogo tu niangalie. Nijue kama tumefika hapo ama. Suzi,
Eh?
ni huko ndani. Ni huko ndani, nyumba iko hapa ndani.
Hapo ndo nini inaonyeshana nako?
Yeah, ni hapa ndani. So mahali pa kuingililia huku ni mlango hii.
Oh, hii gate iko.
Na juu nimeangalia pale kwa kona hakuna nini?
Hakuna gate.
Hakuna mlango huko.
Leo tunafaa tutoke.
So tushuke.
Sasa tunashuka tunaingia huko. Tunapisha.
Sawa.
So ele ufunge mlango vizuri ya gari huko. Iko sawa.
Ah, tunaingia kama gari.
Hii haijafungwa.
Haijafungwa si basi.
Inaonekana ni my estates.
Kutoka kunakaa poa.
Ni huku unaona pale? Hapa si hapa kuna milango, si ndio?
I don't know.
Hapa kuna imenionyesha tu ni hapa hivi.
But
Unaona hata nikijaribu nikienda hivi inanipeleka mbali sana, ni hapa.
Kwa hii corridor.
Ni kwa hii corridor. Hii nayo ni exercise, ni kitu ya kubahatisha. Unajua lazima ukuwe careful juu naweza pishia kwa mtu ni itakuwa makosa. Ni hapa.
Ni hapa.
Ni hapa.
Kwa hii dirisha.
Ni hapa ndani. Sasa sijui mlango. Sio kama kuna mlango mwingine huko. Ni hapa tu. Acha niangalie kama kuna mlango. Kwa kuna mlango.
So inamaanisha
Oh, kuna ukuta hata.
Kuingia huku mlango ni ile.
Hii.
Mlango ni ile. Ya, ni hapa ndani. So utapata hapa ni bedroom ama ni
So simu inasema iko huku ndani.
Iko
Kwa hiyo room.
Nyumba kuna mtu ndani chafu. Yes, habari yako?
Nzuri. Unasaidia aje?
Kuna mtu namtafuta.
Nani?
Benjamin.
Benjamin.
Yeah, mtu Benjamin Kiprono.
Yeah, ni bwanangu.
Ni bwanako? Ako huku ndani, unaweza nitia niongee naye?
Hayuko.
Hayuko?
Yeah.
Kwa sure?
Hayuko.
Okay, mimi naitwa Langat, mimi ni officer wa polisi. Na huyu ni mwenzangu. Yeah. So ningependa kuongea naye.
Like mnataka kuongea naye mnatafutia nini?
Sasa madam, usiniulize maswali. Ni Benjamin namtafuta.
Na hata Benjamin mnatafuta pia hayuko.
But simu yake iko huku.
Hakuna huku simu yake. Benjamin alienda job.
Alienda job. Unajua madam, eh? Si hapa tu tumejileta kama tuna case. Mbona naona tumepisha mlango the right nini? Mlango hiyo.
Yeah.
So Benjamin ako hapa ndani.
Hayuko.
Na hatuko hapa kwa ubaya. So kama yuko ndani, niitie niongee naye, nimalizane naye shughuli yenye niko naye.
Hayuko.
So tunaweza ingia ndani. Pengine tuongelee ndani.
Hakuna shida, karibu.
So sijui kama tatoa. Ingia ndani.
Acha nitoe.
Karibu.
Asante. Okay. Oh. Uko na nyumba smart?
Asante. Karibuni sana.
So umesema mzee ameenda kazi.
Mzee hayuko. Nimeenda kazi.
Hii nyumba umekaa for long?
Tujakaa hapa sana. Tumehamia huku juzi tu.
Mmehamia huku juzi?
Yeah.
So umesikia?
Na mbona mnanirecord?
Hiyo hakuna, unajua nimekuambia mimi ni ofisa wa polisi.
Ndio, sijakataa.
Na hivyo ndo tunafanyanga kazi. Tunafanyanga hivyo kazi. Unajua tuwezi ingia kwa wenyewe. Ndio mtu aanze kusema tumekuja na wezi ama tumekuja kukuibia ama tumekuja kwa rasi. Of late si tumeface mambo mengi sana. Tunaambiwa sijui mmefanya harassment, mmefanya nini. Unajua?
Nani amefanya?
Yani nasema tukikosa nikiingia kwako bila kamera, sasa hivi unaweza piga nduru na useme mimi nimekuja kukuharass kufanya nini? Hatuko hapa kwa ubaya. Ni msee nilikuwa nataka kuongea naye kidogo. Huku umesema umekaa for long huku. Umehamia lini?
Tujakaa sana. Yeah.
Okay, kama siku ngapi exactly ama kama miezi ngapi ama miaka ngapi?
Hiyo ni swali ngumu.
So, si ni general question. Umekaa kwa for long.
Si nimekuambia tujakaa sana. Yaani lazima mtu aseme mpaka siku amehamia pahali.
Madam, kuwa specific, kuna kitu huwezi unajua umekaa kwa nyumba wenyewe kwa siku ngapi, unaona?
Yeah.
Eh? Kuna ile kitu unajua tu umekaa na umekaa siku ngapi? Mi mahali naishi najua nimekaa. Si hata mahali naishi unajua umekaa miezi ngapi ama miaka ngapi?
Hiyo ni nyinyi, lakini mimi siwezi waambia nimehamia hapa lini ama nimekaa for how long. Siwezi waambia.
Kwani kuna shida kutuambia umekaa hapa for long?
Siwezi, si ati kuna shida, ni ile tu siwezi sema.
So huyu mzee wako mko naye na mko na watoto naye?
Yeah.
So ni mzee wako kabisa ule mzee halali.
Ni mzee wangu.
Pia Before muhamie huku mlikuwa mnaishi wapi? Kama kuna mahali ingine mlikuwa mnaishi ama hapa ndio mlianza maisha?
Hatukuanzia hapa. Si ndio maana nimekuambia tumehamia huku hivi.
Okay.
Yeah.
Kama miezi ngapi hivi? Ama wiki ngapi ama siku ngapi?
Niulize sana.
Sasa.
Unajua madam, si ati tunauliza kwa ubaya. Tunataka tu kujua history.
So nimekuwa na ile maswali nasema unauliza swali, si ungeniambia kwani wewe ni polisi, si ndio? Angeniambia hivyo.
Kweli sijui mbona naogopa.
Si huyu kuna kitu anaficha.
Kuna kitu anaficha juu kama ni mtu hana kitu anaficha angetuambia tulihama lini. Kama tuko na mwaka, but as a lady unajua tunajuanga information ya tumekaa for how long, tulitoka wapi.
Yeah. Njoo kama ni mzee anasahau jua kuna mashughuli mingi.
Kweli.
Na sasa kuna hii namba registered under name Benjamin Kiprono. Yeah. Hii namba ya 0705. Na hiyo simu iko kwa nyumba.
Hiyo simu haiko kwa nyumba. Si nimekataza iko kwa nyumba na mbona mnaniuliza maswali but I'm not sure kama ni maofisa.
No mama, anipepa ufala. Nikiangalia. Hii simu anatumia, si ndio iko hapa sitting.
Si ndio hapa.
Si ndio hapa. Madam, in short,
Najua maybe nyie hata ni wezi mmekuja kuniibia mnajifanya ni maofisa.
Acha nikwambie kitu. Chunga mdomo yako sana, itakuletea shida. Useme mimi ni mwizi? Nini nakuja kukuibia? Nitakuja kukupisha kwa wenyewe mchana niipe kitu. Okay. Kitu iko ni hivi. Hatuko hapa kwa ubaya, si ndio? Tuko hapa tusaidiane wote. Na ukiniambia tu mahali mzee yako kama ako kwa nyumba hapo, umuite tuongee, tumalize twende.
Nimewambia hayuko, ameenda. Tutakaa je wote kwa nyumba? Ninafaa atafutie watoto school fees. Mimi pia inafaa nikule, inafaa nivae. Tutakaa je wote kwa nyumba?
Okay, iko sawa. Ni nzuri kutafuta. Sasa anafanya kazi gani mzee wako kwanza? Unajua kazi anafanya?
Yeah.
Anafanya kazi?
Anafanya kazi kwa kampuni ya kutengeneza tissues.
Oh. Okay. Na apart from you anakuanga na side hustle lingine?
Yeah, akiwa off kazi ikipatikana anaenda.
Kazi gani ikipatikana?
Kazi gani hiyo ikipatikana akiwa off?
Kazi gani ikipatikana?
Yoyote kaa ya shamba nini hivyo hivyo.
Shamba kulima ama shamba ku
Shamba kulima.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.